Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Naam.
Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Alhamdulillah, leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 9 2025, tumeweza kutembelewa na wageni ndani ya ofisi zetu za Rajika Online TV.
Leo ikiwa ni tarehe 12.
Wageni hawa ambao wameweza kututembelea, bila shaka tuweze kuwa tayari kuweza kusikiliza wageni wetu wamekuja na lipi. Walilahi alhamdu. La moja kwa moja niweze kuweza kuwakaribisheni katika ofisi zetu za Rajika Online TV, na ni faraja kubwa sana. Bila shaka leo tutaweza kupata faida, mimi pamoja na watazamaji wote wa Rajika Online TV tukiwa live moja kwa moja. Kwa hivyo moja kwa moja niweze kukaribisheni, na katika kukaribisha moja tutaweza kujitambulisha majina, umetoka wapi, sehemu gani, alafu kisha atafuatia na ndugu yako ambaye kufuatana naye inshallah. Karibu sana.
Naam. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji wa Rajika Online TV, wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Naam. Kwa majina naitwa Ustadhati Habiba, ni mwalimu wa madrasa Almadrasatil Huwa iliyopo kwa Mfipa, lakini pia ni mjumbe wa JUAKITA upande wa kina mama.
Naam. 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 Shukran sana JUAKITA, mjumbe wa JUAKITA mkoa wa Pwani, lakini pia ni ustadhat mwalimu wa madrasa kutoka kwa Mfipa. Shukran laka, Allah tabaraka wa taala inshallah akujalie.
Amen.
Lakini naona umefuatana pia na ukhti hapo, naye pia mtazamaji wa Rajika Online TV na mtazamaji kwa ujumla duniani kote, ni nani kwa majina na umetoka wapi na ni ipi nafasi yako inshallah?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa majina mimi naitwa Hajat Maftari Huseni, ni mjumbe wa JUAKITA mkoa wa Pwani.
Naam.
Tumekuja kwa ajili ya kuhamasisha maulidi yetu katika mkoa wa Pwani.
Maulidi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Shukran sana Ustadhati Habiba, mjumbe wa JUAKITA mkoa wa Pwani, lakini pia mwalimu wa madrasa maeneo gani umesema? Kwa Mfipa. Shukran, inshallah Allah tabaraka wa taala akulipe. Ni wamama wachache sana ambao wanaofanya kazi ya dawa hususan katika nafasi ya walimu. Lakini pia tumemsikia Ustadhat mjumbe wa JUAKITA mkoa Pwani ambaye pia ni Hajat Maftari, mashallah barakallah. Kisha na sisi Allah tujalie tuweze kuweza kufika katika nyumba tukufu kama Allah tabaraka wa taala sema, wa hajjul baiti man istataa ilaihi sabila. Inshallah. Moja kwa moja mtazamaji wa Rajika Online TV, kama unavyotufuatilia, mmejitambulisha kwamba ni wajumbe wa JUAKITA mkoa wa Pwani. Sasa hivi tupo katika kipindi cha Maulid. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii, mitandao mbalimbali, Mheshimiwa Alhaj Sheikh wa mkoa wa Pwani, Sheikh Abbas Mtupa akiweza kuelezea masala ya Maulidi, akitangaza Maulidi. Bila shaka ni wakati huu wa Maulidi. Mtazamaji alitamani kuweza kusikia chochote, kwa sababu ninyi kama mlivyozungumza kwamba ni wajumbe wa JUAKITA mkoa wa Pwani, bila shaka mnafanya kazi na Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Pwani Alhaji Sheikh Khamis Abbas Mtupa ambaye kwa kweli anafanya kazi nzuri sana, amejitahidi kazi nzuri sana. Mkoa wa Pwani sasa unaimarika na unakaa vizuri barabara sana, na Allah tabaraka wa taala tunamwombea aweze kumhifadhi, aweze kumlinda na wasaidizi wake wote. Bila shaka nanyi ni miongoni mwa wasaidizi wa Alhaj Sheikh Abasi Mtupa. Watazamaji wanatamani kusikia ikiwa tayari tunaelekea kwenye kilele cha Maulid. Nadhani imebaki ni siku ya leo, na mpaka muda huu tunapozungumza zimesalia masaa machache tukufikia siku ya kesho ya Maulid ambayo imekuwa ikitangazwa kwenye mitandao mbalimbali. Sasa ni kipi maandalizi ya Maulidi yako vipi? Maandalizi ya Maulidi yako vipi? Manake mtazamaji anataka kufahamu ratiba jumla ya siku ya kesho ya Maulidi. Asubuhi kutakuwa kuna jambo gani, mchana kuna jambo gani, kuna vitu gani? Bila shaka nadhani kwa sasa hivi mtakuwa mmejipanga vizuri sana kwa ajili ya Maulidi Hii ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu sana. Nianze moja kwa moja na Ustadhat Habiba ambaye ni mjumbe wa JUAKITA mkoa, inshallah aweze kutufahamisha kunako swala zima la maulid.
Kama ulivyoweza kutanguliza kusema kwamba sisi tuko chini ya Sheikh Hamisi Abasi Mtupa.
Naam, naam,
tukiwa tunashirikiana naye katika kufanya harakati mbalimbali za mambo ya dini, ikiwemo maandalizi mazima ya maulidi ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Namna ambavyo shekhe pamoja na jopo lake tulivyoweza kujipanga mwaka huu.
Naam.
Sherehe za maulidi zitafanyika siku ya Jumatatu.
Naam.
Siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 9 ambao ni kesho.
Naam, naam.
Na leo tulianza na harakati za maandalizi kwa upande wa upambaji.
Naam.
Tumeweza kufanikisha swala la upambaji kuanzia pale asubuhi, lakini kunakoendelea tumewachia viongozi upande wa kina baba ambao pia wanaendelea kufunga maturubai yale kwa ajili ya kuweka sawa mandhari ile ya kwenye hafla.
Naam, naam, naam.
Lakini tunatarajia kwamba kunapokucha asubuhi, sisi wakina mama wa JUAKITA mkoa wote tutawasili pale asubuhi kwa ajili ya kuhakikisha tunasimamia kila program tuliyokwisha kuiandaa pale iweze kwenda vizuri.
Sawa sawa.
Kwa upande wa upambaji kukamilike, lakini pia vile vile kutakuwa na upokeaji wa wageni. Kuna wageni wengine watatangulia kuja asubuhi, wale tutawapokea na kuwatafutia sehemu zao maalum za kukaa. Lakini pia kunakuwa kuna makaribisho pale, kwa sababu kunakuwa kuna dhifa inaandaliwa pale, istiftaha, supu asubuhi, supu ya mbuzi.
Mashallah, mashallah,
watu pale wageni wote watakaohudhuria pale kwa muda ule wanapata kwanza supu ya mbuzi nzito sana.
Naam.
Kwa ajili ya kuashiria kwamba tupo ndani ya sherehe za kufurahia
mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na si wageni tu watakaohudhuria pale, bali na watu mbalimbali watakaojongea jongea eneo lile kama madereva bodaboda, wafanyabiashara ambao wako katika eneo lile. Wote tutahakikisha kila mmoja anapata supu na aonje ladha ya kufurahia mazazi sallallahu alaihi wasallam.
ya Bwana Mtume Muhammad
Lakini baada ya hapo ikifika majira ya saa 7 dhuhuri tutaelekea msikitini kwenda kuswali, tayari kujiandaa kwa ajili ya kupokea wageni kutoka sehemu mbalimbali katika mkoa wetu wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, wilaya ya Kisarawe, lakini pia na kutoka mikoa jirani mfano kama Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo ikifika saa 10 alasiri ni muda sasa wa kwenda kujiandaa na swala zima la dhafa.
Labda umezungumza mambo mazuri sana, maana inaonekana kuna mambo ya supu na nini, lakini hamjawaacha nyuma vijana wetu bodaboda, nao pia wanakaribishwa. Lakini inaonekana hadhara hii ni kubwa, maanake watu wa Kisarawe, maanake mkoa wa Pwani ni mkoa mkubwa na mkoa wote huu uko chini ya Alhaji Sheikh Abasi Mtupa. Kwa hivyo kwa sababu ni maulidi ya kimkoa, bila shaka wote hawa wanatarajiwa kuweza kuhudhuria. Lakini Shekhe nimeweza kuangalia kwenye channel pendwa ya Rajika Online TV baada ya salati Juma akiweza kuhojiwa na mwandishi wa Rajika Online TV akizungumzia kwamba kesho kutakuwa kuna zoezi la uchangiaji wa damu. Hili liko vipi?
Zoezi la uchangiaji wa damu lipo na huwa linakuwepo kila mwaka.
Naam.
Na hilo halitokosekana kwa sehemu ya kesho, kwa sababu katika moja ya kuonyesha kama tunasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi Mtume ni mtume wa rehma kwa viumbe wote.
wasallam.
Na kama ni mtume wa rehma, tunapaswa na sisi wafuasi wake twende vile vile kwa kufanya mambo ya kuwahurumia watu, kama vile kuwasaidia kina mama wajawazito, kuwasaidia watoto wadogo, ili ambapo kama watakuwa wamepungukiwa na damu, basi sisi tunachangia damu ili kuweza kuwasaidia katika namna kama hiyo. Kwa hiyo hilo zoezi litakuwepo na wala halina shaka.
Shukrani sana, nimefurahi kikweli. Hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imeandaliwa chini ya Mheshimiwa Alhaj Sheikh Abasi Mtupa. Kikweli safari hii inatarajiwa kuwa ni nzuri kulikoni, manake swala la damu pamoja na kuwa huwa linafanyika kila mwaka, lakini naona kama hadhara safari hii kidogo imekuja kinamna yake, manake ukisikia na ukimsikiliza shekhe, lakini pia nikikusikiliza na kina mama, inaonekana mambo ni mazuri kweli kweli, na hii inatupeleka moja kwa moja kwenye mafundisho ya dini yetu tukufu kwamba tuishi maisha aliyoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake si kukusanyika tunakumsalia kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kitendo ambacho shekhe wa mkoa Alhaji Abbas Mtupa kuandaa Katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kuweka kitengo cha kuweza kuchangia damu, maana yake ni kuonyesha kwamba pamoja na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia anatutaka tuweze kuishi katika maisha ambayo alikuwa akiyaishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia umezungumzia swala zima la zafa, hili nalo liko vipi? Mtazamaji alitamani kuweza kusikia na kuweza kufahamu, manake mkoa wa Pwani ni mkubwa, manake kuna wengine hata zafa hawajui labda itaanzia wapi, inaenda wapi, je, inaanzia Mlandizi au inaanzia Ubungo, inaanzia vipi? Kwa hiyo mtazamaji wa Rajika Online TV alitamani kuweza kufahamu kwamba zafa itaanza muda gani na inaweza kuanzia maeneo gani na kwa muda gani, na baada ya hapo kitu gani kinaweza kikaendelea. Karibu sana.
Naam. Kama wanavyofahamu ndugu mtangazaji pamoja na wasikilizaji wote kwa ujumla, sherehe zinaambatana na burudani.
Naam.
Na burudani mojawapo itakuwepo ni dhafa.
Naam.
Na dhafa itaanza baada ya salatu al-asri.
Naam.
Itaanzia pale pale katika viwanja vya eneo la hadhara.
Naam.
Lakini pia itapita katika viunga vya kuelekea Masjidi Hijra.
Naam.
TANESCO.
Naam.
Na pia itazunguka kwenda mpaka itatokezea mpaka uwanja wa nani halmashauri ya mji Kibaha. Alafu itatokea katika barabara road kuu ya Morogoro Road.
Naam.
Na itashuka moja kwa moja kuelekea mpaka katika viwanja vya hadhara. Tunatumaini dhafa hiyo itakuwa na watu wengi kwa sababu kutatokea watu kutoka sehemu mbalimbali. Itakuwa na burudani ya dufu, haswa ida mbalimbali, lakini pia na vijana nao kutoka sehemu mbalimbali tutakuwa tunaburudika kutoka pamoja inshallah.
Shukrani sana, shukrani sana. Nadhani baada ya dhafa sasa, dhafa itaisha kama nilivyozungumza kwamba majira ya saa 12 jioni.
Naam.
Kwa hivyo baada ya hapo sasa tunatarajia kwamba maulidi, mtazamaji pia alitamani kuweza kufahamu kwamba baada ya zafa kufuatia tukio la maulidi, maulidi itaanza muda gani?
Naam. Baada ya zafa tutakwenda kupata salati magharibi.
Naam.
Baada ya kutoka katika salati magharibi tutarudi katika viwanja vya hadhara.
Naam.
Na baada ya hapo sasa tutakuwa tuna waandalia sasa wageni wetu mahali pa kukaa.
Naam.
Kwa ajili ya kuanza rasmi hadhara yetu ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad
Naam. sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo pale tumeandaa kwamba kuna majopo ambalo litakaa kwa ajili ya kuwapokea wageni rasmi kutoka sehemu mbalimbali, kama atakuja mama yetu Mama Shamim Khan pamoja na jopo lake kutoka Dar es Salaam.
Naam.
Lakini pia atakuja shekhe wetu kadhi wa Tanzania.
Naam.
Shekhe Abubakari Zuberi, Mufti wa Tanzania.
Mufti wa Tanzania. Mashaallah.
Naye tumemwandalia, ameandaliwa jopo la kuwapokea. Naye ameandaliwa jopo lake.
Furaha sana ya Maulidi hiyo. Mashaallah, mashaallah.
Kwa hiyo sherehe tunaamini itakuwa ni sherehe nzuri, taburudika vya kutosha. Karibuni wote.
Ndugu mtazamaji wa Rajika Online TV, tukiwa maeneo ya ofisini kwetu hapa, ni kama mlivyoweza kuwasikiliza hawa wajumbe wa JUAKITA mkoa wa Pwani ambao wako barabara, wako pamoja na Sheikh wa mkoa Sheikh Alhaji Abbas Mtupa, kwa maana ni mmoja katika wasaidizi wake. Wameweza kutueleza mambo mengi sana kuhusiana na swala zima la tukio la kesho ambalo ni tukio la Maulidi au Maulidi ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umezungumza mambo mengi sana, bila shaka mtazamaji utakuwa umefaidika vya kutosha. Hivyo wewe na mimi tuweze kuacha shughuli zetu kesho, tuweze kuwa nao sambamba kuanzia asubuhi mpaka jioni wakati wa zafa, lakini pia katika tukio lenyewe maalum la Maulidi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama vile Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Quran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim
Allahumma salli wa sallim.
Wa barik.
Hivyo basi tuweze kukutana katika viwanja vya Maili Moja stendi ya zamani kwa ajili ya kuweza kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, lakini bila kusahau kuweza kumwombea dua shekhe letu, shekhe wa mkoa wa Pwani Alhaji Sheikh Abbas Mtupa, ambaye anafanya kiukweli, anafanya kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha mambo yanaenda barabara. Allah tabaraka wa taala aweze kumhifadhi.
Amin.